Jua Shakata pale anakuamuliwa leo ulikokwama na mume wako na watu. Yes. Yes. Reketeria. Sheketoria.
Baba.
Elohim,
Yes.
Adonai,
Hiyo changamoto iondoke leo.
Shama,
Hiyo shida iondoke leo.
Shama,
Hiyo changamoto iondoke leo.
Elohim,
Hicho kifungo kikuachie leo.
Adonai,
Ulikokwama,
wewe ni Shama,
nguvu na ishuke juu yako leo.
nakutegemea Shama, nakuita Shama,
Ulikokwama, nguvu na ishuke leo. Lige bora lige teke bradiama.
Shama,
Nguvu na ishuke leo.
nakuita Shama,
Ulikokwama, upako na ushuke ukukwamue hapo.
nakuita Shama, wewe ni Shama,
Namuona mama anakwamuliwa kutokea hapo ulikokwama muda mrefu, ulikokwamia kwa muda mrefu, ulikokwamia kwa muda mrefu.
Baba, nakuita Shama, Shama nakutegemea, Shama nakutegemea,
Hiyo nguvu na ishuke, hiyo neema na ishuke, hiyo nguvu na ishuke.
Shama,
Yes.
Shama, Shama,
Liga baba hadi kule nyuma, hiyo neema inashuka juu yako mama, juu yako baba, juu yako kijana.
Baba, Shama, nakuita Shama, nakuita Shama, Shama,
Roho wa uweza, roho wa nguvu.
Shama,
Yes.
Shama.
Siku ya leo ni siku ya ushuhuda kwako. Naona kuna mtu leo neema ya ushuhuda inaachiliwa juu yako. Wale walioona ya kwamba hautapenya watashangaa umepenya tena kiurahisi sana kwa jina la Yesu. Wale ambao walidhani ya kwamba utakwamia kwenye ile changamoto, utaaibika kwenye hiyo changamoto, utateketea kwenye hiyo changamoto, watashangaa unatembea katikati ya moto wao. Watashangaa unatembea katikati ya hiyo changamoto ambayo walidhani ya kwamba utaangamia, na wataulizana, jamani, tulikuwa tunadhani ya kwamba ataangamia, ataaibishwa, ataaibika, hata toka tena mtaani. Watashangaa uko nao mtaani, unacheka nao tena, unafurahi nao tena. Na hiyo neema na ishuke kwako mwanangu, nisikie amen. Na kuanzia leo hii iwe baraka kila uingiapo kwa jina la Yesu. Naweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Leo tutajifunza kwa habari ya somo linasema roho ya kukwama. Leo tutadili na somo linasema roho ya kukwama. Mgeukie jirani yako mwambie, kuanzia leo roho ya kukwama haitafanikiwa, kwa maana Bwana anaachilia neema ya kukukwamua mahali ulikokwama kwa jina la Yesu. Amen. Aha. Andika, roho ya kukwama ni nini? Roho ya kukwama ni nini? Tunapodili na roho ya kukwama, nini maana ya roho ya kukwama? Mwingine anajiuliza roho ya kukwama ndo kitu gani? Na kwa nini tudili na roho ya kukwama? Watu wa Mungu, roho ya kukwama ni mbaya sana. Roho ya mikwamo ikiwa imefunika maisha yako ama familia yako ama juu ya kazi za mikono yako, wewe utakuwa ni mtu wa huzuni sana. Kwa nini? Kwa sababu kila utakalotamani ulipate jema hutalipata, kwa sababu umefunikwa na roho ya kukwama, umefungwa na roho ya kukwama. Sasa hii roho ya kukwama ni nini? Roho ya kukwama ni nini? Roho ya kukwama ni nguvu ya adui inayoachiliwa kwenye maisha ya mtu. Roho ya kukwama ni nguvu ya adui inayoachiliwa kwenye maisha ya mtu. Roho ya kukwama ni kitu gani?
Roho ya kukwama ni nguvu ya adui inayoachiliwa kwenye maisha ya mtu. Inaachiliwa kabisa kwenye maisha ya mtu. Unashangaa huyu mtu mambo yake yote anayoyafanya yanaishiria kukwama. Anaanza biashara ya kuuza vitunguu, baada ya muda unashangaa amekwamia njiani. Na ukimuuliza ana sababu, ana sababu kabisa. Ukimuuliza kwa nini biashara yako ya kuuza vitunguu ulikwamia njiani ukafunga, atakwambia nilikwama kwa sababu siku moja nimetoka nyumbani naelekea sokoni, njiani nilikutana na vibaka. Wale vibaka wakanikwapua mtaji wangu wote, ndio ikawa sababu ya mimi kukwama kwenye ile biashara. Kumbe hao vibaka ni kitu ambacho kilianzia rohoni, ni nguvu ya adui kabisa ilivamia kwenye ulimwengu wa roho maisha yako, ikawapa nafasi hao vibaka waje waondoke na mtaji wako. Ndio maana unahitaji neema ya Mungu ikufunike kila wakati. Unahitaji nguvu ya Mungu itembee na wewe kila wakati. Unahitaji msaada wa Mungu utembee na wewe kila wakati. Kwa sababu aliyefunikwa na neema ya kiungu, hata kama kibaka aweze kuinuka, hawezi kumdhuru huyo mtu. Mwingine anaweza akashangaa, kibaka asinidhuru kweli? Ikiwa neema ya Mungu iko juu yako, hakuna lolote la adui ambalo linaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, roho ya kukwama ni nguvu ya adui inayoachiliwa juu ya maisha ya mtu. Nisikilize kwa makini. Kwa hiyo roho ya kukwama ni kitu gani? Roho ya kukwama ni nguvu ya adui ambayo inaachiliwa kwenye maisha ya mtu, na inapovamia maisha ya huyu mtu, huyu mtu ghafla anajikuta kila analolianzisha linakwamia njiani. Kila analojaribu kuligusa haliendi. Kwa nini? Na yeye anaweza akasingizia watu, anaweza akasingizia yule fulani ndo amekuwa chanzo, lakini kumbe chanzo kikubwa cha ile biashara yako kukwama njiani, kuna nguvu ambayo iliachiliwa ya mkwamo. Chanzo ya wewe kufunga duka lako, saluni yako, supermarket yako, duka lako, shule yako, ni kwa sababu ya ile nguvu ambayo iliachiliwa kwenye maisha yako, na ni nguvu ya adui ili ikukwamishe kwenye kila jambo. Ndio maana tunahitaji damu ya Yesu itukwamue pale ambako tumekwama. Tunahitaji damu yenye uhai, ila haleluya, tunahitaji damu yenye uhai ili ikanene uzima pale ambako ulikwama kwa jina la Yesu. Ndani ya familia ya mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ameambiwa na baba yake mzee Tera, twendeni tufike Kanani. Lakini maandiko yanasema mzee Tera alipofika Harani, kabla hajafika Kanani, maandiko yanasema akakwamia Harani, akafia Harani kabla hajafika wapi? Kanani. Ni kitu gani ambacho kilimfanya baba yake na Ibrahimu afie Harani? Maanake ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na roho ambayo inashambulia hii familia. Kulikuwa na familia ambayo inashambulia. Kulikuwa na roho ambayo inashambulia familia. Hii roho ilipofika Harani ikajidhihirisha, ikajifunua, ikameza mzee Tera. Ibrahimu akaachwa ili aende Kanaani mwenyewe. Ndio maana ukisoma hiyo sura ya 11 kitabu cha Mwanzo sura ya 11 Mstari wa 31 na wa 32 utaona mzee Tera anaikusanya familia yake ili aende Kanaani, lakini cha kushangaza anafia Harani kabla hajafika Kanaani. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mzee Tera afie Harani? Ukitafakari vizuri utaona kulikuwa na roho ya mkwamo ambayo imemkwamisha mzee Tera asije akakanyaga Kanaani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mzee Tera alikuwa na maono. Familia yangu, twendeni Kanaani. Ghafla amefika Harani. Kwenye lile eneo la Harani kulikuwa na roho ambayo inasema ukwamie hapa, ukwamie hapa. Hebu naomba tusome Mwanzo 11 mstari wa 31 na wa 32. Msomaji karibu, anasema
Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31. Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani.
Ndiyo. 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 Hebu sema waende nchi ya Kanaani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatoka ili waende nchi ya Kanaani. Lakini maandiko yanasema akawakusanya Ibrahimu, akamchukua na Lutu mwana wa mwanae, akawaambia twendeni Kanaani. Hebu naomba soma mstari wa 32.
Mstari wa 32. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Tera akafa katika Harani. Hebu sema Tera akafa katika Harani. Swala kujiuliza, kwa nini Tera afie Harani? Mzee Tera, kwa nini ufie Harani? Kulikuwa na roho ya mkwamo ambayo inasema familia hii ikwamie hapa, isiende Kanaani. Ndiyo maana sura ya 12, baada ya mzee Tera kukwamia Harani, sura ya 12 ilibidi Mungu ashuke azungumze na Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu ameachwa na baba yake. Mungu aliposhuka akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi ya baba yako, katika jamaa yako, uende mahali ambako mimi nitakuonyesha. Huko ndiko ambako nitakufanya ustawi zaidi na jina lako liwe kubwa na uwe baba wa watoto wengi. Haleluya. Maana yake kwamba Mungu ilibidi aingilie kati juu ya vita ambayo ilikuwa inashambulia ndani ya familia ya Ibrahimu. Vita gani? Roho ya kukwama. Roho ya kukwama ni mbaya sana. Leo Mungu akupe kushinda kila roho ya kukwama. Leo mbingu ikupe neema ya kushinda kila roho ya kukwama. Twende hatua kwa hatua na itakuwa baraka sana. Mtu wa Mungu, jifunze kwa mtu mmoja anaitwa Yona. Yona amepewa maelekezo na Mungu. Ghafla yale maelekezo anayaacha, anaingia ndani ya marikebu. Anakimbilia wapi? Anakimbilia wapi wapendwa? Tarshishi. Aliambiwa aende wapi? Ninawi, kwenye wito wake. Ghafla anaacha njia kwenda Ninawi, yeye akakimbilia Tarshishi. Maandiko yanasema hivi, Yona alipoingia ndani ya merikebu, upepo wa nguvu ulivuma ndani ya bahari, ikabidi walio ndani ya bahari waanze kutupa shehena zao ili kupunguza uzito wa merikebu yao, angalau wajihifadhi roho zao wenyewe wawe hai. Nikapata hekima. Kumbe unapaswa kuwa makini kwenye safari ya maisha yako, usije ukajifungamanisha na mtu mwenye roho ya mkwamo. Kwenye safari ya maisha yako, safari ya kibiashara, kwenye safari ya elimu, ama wewe ambao unatamani kuingia kwenye ile familia ili kuoa ama kuolewa, angalia ndani ya hiyo familia, alafu fanya maamuzi. Halo, unaweza kujifungamanisha na mtu, kumbe kwenye ulimwengu wa roho anamilikiwa na roho ya mkwamo. Leo ninaachilia neema ya kufunguliwa kwa jina la Yesu, na neema ya Bwana ikuletee watu sahihi kwa jina la Yesu. Nisikize kwa makini. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, kwa sababu hiyo nami nimekupenda, nitakuinulia watu kwa ajili yako na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Kama Mungu mwenyewe anasema nitakuinulia watu, makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako, kumbe kuna uwezekano mtu akapatanishwa na mtu wa aina ya Yona mwenye roho ya mkwamo. Ndio maana watu wanasema hivi, tangu nilipoanza kufungamana na fulani, mambo yalianza kwenda vibaya sana. Usimlalamikie huyo mtu, we dili na roho ya kukwama. Na pia kabla wewe hujafungamana naye, je, ndani mwako ulisikiaje? Roho wa Bwana alizungumza nini ndani yako? Yona sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17. Msomaji karibu, anasema
Yona sura ya kwanza mstari wa 15.
Karibu.
Basi wakamkamata Yona,
Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini,
wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Nayo bahari ikaacha kuchafuka.
Mstari wa 16.
Ndiyo.
Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka, na kuweka nadhiri.
Ndiyo.
17. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona.
Bwana akawa ameweka samaki tayari mkubwa ili kummeza nani? Yona. Yona akiwa ndani ya samaki ndipo akamkumbuka Bwana. Akaanza maombi. Akaanza maombi. Alipoanza maombi ndipo Bwana akamkomboa Yona kutoka kwenye roho ya kukwama. Yona alifanya maombi akiwa katikati ya roho ya mkwamo. Wacha nikuonyeshe hapo kitu. Kuna ufunuo nataka uone hapo. Yona alikuwa ndani ya tumbo la samaki. Lakini tukisoma sura ya pili, hiyo sura ya kwanza kuanzia huo mstari wa 15 hadi 17, tunaona Yona akiingia ndani ya samaki. Yona akimezwa ndani ya samaki. Lakini sura inayofuata ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 3 kwa sababu ya muda. Unaona Yona akaanza maombi. Yona akamgeukia Mungu. Wakati anaomba, Mungu akaingilia kati juu ya Yona ili kumkomboa kutoka kwenye roho ya kukwama. Na ndipo hasa kumwambia Yona, sasa nimekukomboa, nimekufungua, nenda kule ambako unatakiwa kwenda. Ndipo Mungu akamwamuru samaki akamtapike Yona kule ambako alitakiwa kwenda Yona. Kuna watu